Jinsi ya kutengeneza taarifa bora ya kudhibiti manunuzi ya bidhaa ni mwendelezo wa video zinazotolewa na Tan Business Channel kila siku. Je, wewe ni mmoja kati ya wafanyabiashara ambao hawana utaratibu wa kutengeneza taarifa ya gharama za manunuzi ya bidhaa? Ni muhimu ufahamu kuwa gharama za manunuzi ya bidhaa ni sawa na asilimia 50 hadi 60 ya mapato ya biashara. Kwa hiyo, usipokuwa mwangalifu, gharama za manunuzi ya bidhaa huweza kusababisha biashara yako kupata hasara na hata kufilisika kabisa. Sidhani kama utakubali kufanya biashara bila kufahamu gharama ya manunuzi ya bidhaa zako. Video hii inaeleza taratibu ya kutengeneza taarifa ya gharama za manunuzi ya bidhaa. Tunakuomba subscribe ili usipitwe na video zetu zinazotolewa kila siku. Sasa hebu tuangalie taarifa ya gharama za manunuzi ya bidhaa. Kuna taratibu tatu zinazotumika kutengeneza taarifa ya gharama za manunuzi kama ifuatavyo. Moja ni taratibu ya kununua bidhaa. Mfumo mzuri wa manunuzi ya bidhaa huhusisha uchaguzi wa mahali utakaponunua bidhaa na jinsi utakavyonunua hizo bidhaa. Ni vizuri kwa mjasiriamali kuweka mkakati unaofanikisha matumizi mazuri ya pesa na ununuzi wa bidhaa zinazokidhi viwango vilivyowekwa. Hii ina maana kuwa unapaswa kufanya utafiti kusudi ufanikiwe kupata mahali sahihi pa kununua bidhaa zenye ubora wa hali ya juu, bei nafuu na pia zinapatikana kwa wakati mwafaka. Namba mbili ni taratibu za kuweka bidhaa store. Inapendekezwa kuwa bidhaa yote inayonunuliwa iwekwe kwanza store badala ya kuipeleka moja kwa moja kwenye duka. Kila bidhaa ambayo iko store inatakiwa iwe na kadi ya kuweka maelezo ya bidhaa husika ambayo imegawanyika sehemu kuu nne. Moja ni tarehe ya kupokea hizo bidhaa, mbili ni aina ya bidhaa, tatu ni idadi ya bidhaa iliyopokelewa na nne ni idadi ya bidhaa ambayo inapelekwa dukani. Tatu ni uwekaji wa hesabu za manunuzi ya bidhaa. Inapendekezwa kuweka hesabu za bidhaa zote zilizonunuliwa na ile ambayo inauzwa kwa wateja. Kuna aina mbili za hesabu za bidhaa zinazowekwa. Aina ya kwanza ni hesabu inayowekwa kwenye kadi ambayo ziko store pamoja na bidhaa, na pili ni hesabu inayowekwa nje ya store kwa kutumia daftari au kompyuta. Hesabu zinazotokana na bidhaa za store zinatakiwa kulinganishwa na zile zinazowekwa kwenye daftari au kompyuta kuhakikisha usahihi wa hesabu za bidhaa iliyonunuliwa na ile inayouzwa kwa wateja. Uwekaji wa hesabu za bidhaa husaidia kufahamu kiasi cha fedha kinachotakiwa kutengwa kwa ajili ya manunuzi ya bidhaa inapomalizika. Sasa hebu tuangalie mfano wa taarifa ya gharama za manunuzi ya bidhaa. Bwana Mangi alinunua bidhaa za duka lake wiki inayoishia tarehe 30 mwezi Agosti kama inavyoonekana kwenye video. Sasa taarifa ya gharama za manunuzi ya duka la Bwana Mangi wiki iliyomalizika tarehe 30 Agosti itakuwa kama inavyoonekana kwenye video.
Fika mwisho wa video yetu ya jinsi ya kutengeneza taarifa ya gharama ya manunuzi ya bidhaa. Tunakuomba subscribe huduma zetu ili usipitwe na video zetu zinazotolewa na Tan Business Channel kila siku. Asante na karibu tena.